Tilka tukaffiruha as-salah was-siyam wal-ma'ruf. Fitna hiyo ni nyepesi, kwa sababu fitna kama hiyo inaweza mtu akasameheka kulingana na swala anayoswali, saumu anayofunga, sadaka anayotoa, wema ambao anaofanya katika mgongo huu wa ardhi. Walakin uridu alfitan allati tamuju mawja albahr, lakini nataka mimi fitna aliyoitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, fitna ambayo inakuwa ni sawasawa na mawimbi makubwa ambayo yanayoitetemesha bahari. Qala Hudhaifa, ana ya amira almu'minin, ni mimi nilomsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akiitaja fitna kama hiyo. Qala Umar, anta lillahi abuk, wewe umemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivyo Allah? Qala na'am ya amira almu'minin, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul tu'radu alfitan ala alqulub, anasema imetolewa wakapewa watu fitna ambao wameingiziwa katika nyoyo zao. Ala alqulub kalhasir udan udan, ni mfano ilivyoingia fitna ile katika nyoyo zao, ni mfano wa mkeka ambao uliokuwa umeshikana udan udan, kamba kwa kamba. Fa ayu qalbin, basi moyo wote ushribaha nukita fihi nuktatun sauda, moyo wote ambao utaikubali fitna kama ile, ukakubali shubha kama zile, basi unaingizwa moyo wake ule nukta katika moyo wake tone jeusi. Wa ayu qalbin, na moyo wote ankaraha, ukataka kuwa mbali na fitna kama ile, ukajiepusha na fitna kama ile, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nukita fihi nuktatul baydha, moyo ule unakuwa umesalimika, unaingiziwa katika tone la moyo ule tone jeupe, hata tasira ala qalbaini, mpaka mwanadamu unajaa moyo wake, unajaa shubha alizokuwa nazo, mpaka katika mioyo hiyo miwili, moyo uliokuwa safi uliokataa fitna na moyo uliokuwa umekubali fitna, ala safa, moyo uliokubali uliokataa fitna unakuwa mfano wake ala abyad safa la tadhurruhu fitan ma dama samawati wal ard. Utabaki katika istiqama katika dini, utabaki katika msimamo katika dini maadamu mbingu na ardhi zitakuwa bado ziko zimesimama. Ina maana moyo kama ule utakuwa imara, Muislamu atakuwa katika istiqama maadamu qiyama hakijasimama. Wal akhar, na moyo mwingine kwa sababu ya kukubali fitna, kwa sababu ya kukubali shubha, ukawa umeikubali. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema moyo ule utakuwa mweusi, ukaenea weusi katika moyo kama ule, kiasi ambacho la yaarifu ma'rufan wala yunkiru munkaran, hauwezi ukajua wema wa namna yote, wala hawezi akawa mwenye kuamrisha wema, ila ma ushriba min hawa, isipokuwa tu kila anaposikia mambo yanayohusu Uislamu ambao anakwenda kinyume na hayo, yeye anakubali kulingana na matamanio ya nafsi yake, anakubali tu kwa sababu amekataa kuwa katika njia iliyokuwa imenyoka, kujiepusha na fitna, akawa amekubali kusimama katika fitna fi awsati almuslimin, katika makundi ya Waislamu. Ndugu zangu katika imani, maalasafu shadid, jambo la kuhuzunisha, umma wa Kiislamu ulivyo hivi sasa, kama vile ambavyo hawakuletewa mtume wala hawakuwa na kitabu wala hawakuwa na muongozo wa watu ambao waliokuwa wamepita. Leo angalia fitna katika miji ya Kiislamu. Wallahi, makafiri hawa Mayahudi na Manasara, damarahumullah, wanawaingilia Waislamu.
Katika miji yao kwa kutumia fitna miongoni mwa Waislamu, kama vile ambavyo hawana kitabu wala hawana mtume. Leo angalia katika mji wa Libya, angalia katika mji wa Libya jinsi Waislamu wanavyomiminiwa mabomu usiku na mchana, hakuna anayezungumza. Angalia katika miji ya Kiislamu, Kuwait ndio inatuma jeshi la kwenda kusaidia Mayahudi na Manasara kuwapiga Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, walladhi nafsi biyadihi la zawali dunya ahwanu ala Allah min safiki damu mri'i muslim. Kuondoka kwa dunia na vilivyomo ni bora kuliko kumwaga damu ya Muislamu. Waislamu gani hawa walioachana mafundisho ya Uislamu? Hawana ghera na dini yao, hawana ghera na Uislamu wao. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya ba'd, enyi mliomwamini Allah, msiwafanye Mayahudi na Manasara kuwa ni marafiki zenu. Kaa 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 hapo ulipo kaa. Msiwafanye Mayahudi na Manasara kuwa ni marafiki zenu. Ndugu zangu, khatibu akishapanda juu ya membar, mtu asikatishe safu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshamkalisha mtu. Tukitaka kuwahi tuje mapema. Anasema msiwafanye Mayahudi na Manasara kuwa ni marafiki zenu. Hawa hawana urafiki na nyinyi kabisa. Hawa urafiki ni wao kwa wao. Yeyote atakayewafanya kuwa hawa ni watu wake wa karibu, yeyote atakayewathamini hawa atakuwa ni miongoni mwao. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, Allah hawaongozi watu madhalim. Fatara alladhina fi qulubihim marad, utawaona wale ambao katika nyoyo zao kuna maradhi, wanaogopa makafiri, wanaonyekea makafiri, wanaothamini makafiri kwa sababu ya maradhi waliokuwa nayo katika migongo yao, kwa sababu nyoyo zao zimepigwa weusi. Yusari'una fihim, wanawakimbilia wao, wanaona kwamba nusra inatoka kwa wao, sio kwa Allah. Fatara alladhina fi qulubihim marad yusari'una fihim wa yaquluna nakhsha an tusibana daira, wasema tunaogopa usije ukatupata sisi mgeuko kama wengine. Leo angalia Waislamu katika hizi miji ya Kiislamu, urafiki wa Mayahudi na Manasara kwa Waislamu ni urafiki wa temporary, wakati ana maslaha na wewe. Sikwambii Arabuni, na kueleza Mwanza mimi na wewe, ukiwa wewe una rafiki Yahudi na Manasara na Wakristo, jua kwamba urafiki wako na wao uko wa muda, ana maslaha na wewe. Yakikatika maslaha baina yako na wewe, urafiki umekwisha. Leo Kuwait anawasaidia Mayahudi na Manasara kuwapiga Waislamu, anaogopa. Ni nani anaweza akawa hivi? Sikwambii huyo Gaddafi ambaye ana inhirafati nyingi, lakini pamoja na hayo angalia jinsi gani Allah anavyowasalitisha. Anaona afanye nini kuleta nusra aweze kumiliki kiti chake. Anasema angalia hawa Al-Qaida, hao wanataka kusimamisha sheria ya Kiislamu, anataka makafiri waje naye wamsaidie kuwakandamiza Waislamu. Sijakwambia Misri, sijakwambia Yemen. Fitna zote hizi kama ujul bahar, kama wimbi ya bahari. Ndugu zangu katika imani, ni kwa nini yamefikia haya? Ni kwa sababu tumeachana na mambo mawili aliyoyataja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hubbu dunya wa karahiyatul maut. Ni kwa sababu kila mmoja anaipenda dunia kwa nafsi yake na vile vile anachukia kufa. Katika hadithi ya Thauban inda Ahmad wa ghairu wa inda Abi Daud, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yushiqu al-umam an tadaa alaykum Kama tadaa aqlat ila qas'atiha, imekurubia kwa umma, Umoja wa Mataifa, makafiri, Mayahudi, Manasara, Wahindi, mabalaa yote yamekurubia kwenu nyinyi Waislamu. Kufanya nini? Kukusanyika, kuwazunguka kama vile ambavyo watu wanavyokusanyika katika sahani ya chakula. Kila mmoja katika sahani ya chakula anataka yeye awahi kupiga tonge. Basi ndivyo makafiri, kila mmoja anataka kuwakandamiza Waislamu anavyotaka yeye, kwa jinsi wepesi atakaoupata yeye, maadamu Waislamu wao wenye kuangamia. Masahaba wanashtuka kwa sababu Mtume yupo na hali jinsi ilivyo, istiqama katika dini ile walivyokuwa nayo. Qalu aw min qillatin yawmaidhin ya Rasulullah, wakati huo utakapokuja itakuwa hali gani? Kwa sababu itakuwa ni wachache. Qala la bal antum yawmaidhin kathir, nyinyi wakati huo mtakuwa ni wengi sana. Walakinakum ghutha ka ghutha as-sayl, lakini wengi wenu hauna kitu huo, ni wengi kama vile ambavyo ni povu la mafuriko tu. Wakati mafuriko yanapopita utaona uchafu unaopita juu. Ule uchafu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anaufananisha Uislamu wakati huo, watakavyovamiwa Waislamu wakati huo, hawana nguvu, hawana istikama, mfano wao ni kama ile povu la bahari na uchukua ule uchafu. Masahaba ridwanullahi alaihim baada ya kusikia haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wala yakdhifanna Allah fi qulubikum, Allah atawaingizia nyinyi katika nyoyo zenu almahaba, yani woga. Wala yakdhifanna fi suduri aduwikum, na Allah atawaingizia katika vifua vya maadui zenu watolewa na woga. Asli katika Qur'an Allah anasema la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, hawa Mayahudi na Manasara wanaogopa nyinyi zaidi kuliko hata Allah subhanahu wa ta'ala. Leo bilaks tumekuwa wanyonge kiasi ambacho Mayahudi na Manasara tunawaogopa, tunawakimbilia kwa udhaifu tuliokuwa nao sisi, kiasi kwamba tumeachana na Qur'an, tumeachana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka tumeona kwamba hawa ndio wenye maslaha na sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha anawabainishia, kwa sababu hubu dunia wa karahiyatul maut, kupenda dunia na kuchukia mauti ndio haya ambayo aliyokuwa nayo. Sijakwambia hadithi ya Ibn Umar inda Abi Daud alayhi rahmatullah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha tabayatum bil'ina wa akhadhtum adnab al-baqara wa raditum biz-zar'i wa taraktum jihadan sallata Allahu alaykum dhulla. Ikiwa idha tabayatum bil'ina, ikiwa biashara zenu mnazifanya ndani yake mnakuwa mna ujanja.